Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameahidi kuchukua hatua za kisheria kufuatia madai kwamba wafanyakazi wa shirika lake la misaada katika ukanda wa Gaza, UNRWA, walihusika na mashambulizi ya kigaidi ya Oktoba 7 yaliyofanywa na wanamgambo wa Hamas dhidi ya Israel. John Juma na mengi zaidi kuhusu mzozo unaoendelea huko Mashariki ya Kati.
Kulingana na taarifa kutoka Umoja wa Mataifa iliyotolewa na Antonio Guterres siku ya Jumapili, mfanyakazi yeyote wa Umoja wa Mataifa anayehusika na matendo ya kigaidi atawajibishwa, ikiwemo kufunguliwa mashtaka ya jinai. Tayari ofisi inayohusika na huduma za uangalizi wa ndani katika Umoja wa Mataifa imeanzisha uchunguzi dhidi ya madai hayo. Guterres amesema 9 kati ya washukiwa 12 tayari wameshatambuliwa na kwamba wamesimamishwa kazi mara moja. Ujerumani na nchi nyingine 8 tayari zimetangaza kuwa kwa sasa zinasitisha ufadhili wao kwa shirika hilo linalotoa misaada Gaza. Baada ya baadhi ya nchi kuamua kukata ufadhili, wawakilishi wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu waliitisha mkutano wa dharura mjini Cairo Jumapili kuhusu vita hivyo na mgogoro wa kibinadamu unaoendelea Gaza. Mwakilishi wa kudumu wa mamlaka ya Wapalestina katika Jumuiya ya Nchi za Kiarabu, Muhannad Al-Aklok, alaani kukatwa kwa ufadhili wa UNRWA na kuitaka jumuiya ya kimataifa kuendelea kufadhili shirika hilo.
لم تطلب وقف إطلاق.
Tunakataa uamuzi wowote kutoka kwa nchi yoyote kuhusu kukata au kupunguza ufadhili wao kwa UNRWA. Nchi zote zinapaswa kuwa za haki na kuangalia mambo kwa kiwango kimoja na si kwa kuegemea upande fulani.
وقف الإجراءات.
Guterres pia ameyatolea wito mataifa ambayo yamesitisha michango yao akisema ipo haja ya kuhakikisha kazi ya UNRWA inaendelea. Madai kuwa wafanyakazi 12 wa shirika hilo walihusika kwenye shambulizi la kigaidi lililofanywa na wanamgambo wa Hamas dhidi ya Israel mnamo Oktoba 7 yametia shinikizo kubwa dhidi ya shirika hilo. Israel, Marekani, Umoja wa Ulaya na nchi nyingine kadhaa uliorodhesha Hamas kuwa kundi la kigaidi. Kwingineko, vikosi vya Israel vilivyoko Gaza vimeripoti kutokea mapigano makali eneo la Khan Yunis kusini mwa ukanda wa Gaza ambako vikosi hivyo vilipata silaha nyingi. Hayo ni kulingana na taarifa waliochapisha kwenye ukurasa wao wa mtandao wa X. Msemaji wa jeshi la Israel alitoa wito mpya kwa Kiarabu kuwataka watu wanaoishi katika baadhi ya maeneo ya Khan Yunis kuondoka eneo maalum katika pwani ya Mediterania. Alitangaza usitishaji vita wa kimkakati kwa muda wa saa 4 kila siku kuanzia Jumapili hadi Jumanne ili kuwezesha watu katika eneo la Rafah kuondolewa na kudhibitiwa kwa maeneo yanayolengwa.
Alikuwa ni John Juma. Tunabakia bado kwenye eneo hilo hilo. Wanajeshi watatu wa Marekani wameuawa na wengine karibu 34 wamejeruhiwa katika shambulio la droni kaskazini mashariki mwa Jordan karibu na mpaka wa Syria. Tukio hilo linadaiwa kuendeshwa na wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Taarifa hiyo imetolewa jana na maafisa wa Marekani na kuthibitishwa na Rais Joe Biden ambaye ameapa kujibu shambulio hilo. Biden amelaani vitendo vya wanamgambo hao wanaoungwa mkono na Iran kwa kuhusika na tukio la kwanza lililosababisha vifo vya askari wa Marekani baada ya miezi kadhaa ya mashambulizi ya makundi kama hayo huko Mashariki ya Kati tangu kuanza kwa mzozo wa Israel na kundi la Hamas. Biden amesema katika taarifa yake kwamba Marekani itawawajibisha kwa wakati na kwa namna watakavyoamua wao wale wote waliohusika na shambulio hilo, huku waziri wa ulinzi Lloyd Austin akisisitiza kuwa watachukua hatua zote zinazohitajika ili kutetea maslahi ya Marekani na kuwalinda wanajeshi wao. Huku kukiwa na hatari inayoongezeka ya kutanuka kwa mzozo wa kijeshi katika eneo hilo, maafisa wa Marekani wanashughulika kubaini hasa kundi lililohusika na shambulio hilo, lakini wametathmini kwamba moja ya makundi kadhaa yanayoungwa mkono na Iran ndiyo lililohusika na tukio hilo. Iran imetupilia mbali kuhusika kwa namna yoyote na shambulio hilo, na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Nasser Kanaani amesema leo hii kuwa madai kama hayo hayana msingi wowote na kwamba vile alivyoviita vikundi vya ukombozi havipewi maagizo kutoka Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kanaani ameongeza pia kuwa kuendelea kwa mashambulizi ya Marekani nchini Syria na Iraq pamoja na vita vya Gaza vitazidisha hali ya ukosefu wa utulivu katika ukanda huo. Khaled Al-Quda ni raia wa Jordan na ametoa mtazamo wake kuhusu shambulio hilo.
Jordan ilifahamu kabisa kwamba kadri Marekani itakavyoendelea kuiunga mkono Israel kwenye vita vyake katika ukanda wa Gaza, hii itasababisha mashambulizi kadhaa dhidi ya vikosi vya Marekani katika eneo hili na kutakuwa na hisia za kuunga mkono vikundi vya ukombozi. Kujihusisha kwa Jordan katika mzozo huo hakuwezi kuiepusha na athari kama hizi za mashambulizi ya droni au majibu yoyote ya kijeshi sehemu mbalimbali.
Wapiganaji wanaoungwa mkono na Iran mashariki mwa Syria wameanza kuondoka wakihofia mashambulizi ya anga ya Marekani. Kamandi kuu ya jeshi la Marekani imesema takriban wanajeshi 350 walipelekwa eneo hilo lililopo kwenye mpaka wa Syria na kwa kiasi kikubwa hushiriki katika misheni ya ushauri na usaidizi kwa vikosi vya Jordan. Kambi ya jeshi la Marekani ya Al-Tanf nchini Syria inapatikana takriban kilomita 20. Kituo kilichoshambuliwa cha Jordan ni sehemu muhimu ya usambazaji wa vifaa kwa vikosi vingine vya Marekani vilivyopo nchini Syria, ikiwemo kambi ya Al-Tanf ambayo iko karibu na mpaka wa Iraq, Syria na Jordan.
Mataifa matatu ya Niger, Mali na Burkina Faso yametangaza kujitoa kutoka jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS, wakiituhumu kushindwa kuwa chombo cha manufaa hasa katika kushughulikia hali dhaifu ya usalama kwenye kanda ya Sahel. Mataifa hayo matatu ambayo yanatawaliwa kijeshi kufuatia mapinduzi yaliyotokea ndani ya kipindi cha miaka 3 iliyopita yamekuwa kwenye shinikizo la ECOWAS la kuyataka kurejesha haraka utawala wa kiraia. Hata hivyo, uamuzi wao wa kujitenga na ECOWAS una uzito gani? Swali hilo na mengine nimemuuliza mchambuzi wa siasa za Afrika Mali Ali akiwa mjini Paris.
Ni pigo kubwa, ni pigo kubwa kwa nchi hizo ambazo tayari kwa tawala zake za ndani zimeonyesha ni nchi ambazo zinahitaji kujitawala na kuwa uhuru. Kwa hiyo kutoka katika shirikisho hili la ECOWAS kwa nchi hizo tatu ambazo ni Niger, ni Mali na Burkina Faso, na ambazo ni nchi kubwa mno na zenyewe, kwa kweli inaweza kuwa ni mwanzo wa mmomonyoko na kuporomoka au kubomoka kwa shirikisho hilo la ECOWAS kwa kweli.
Mojawapo ya sababu kubwa iliyotolewa na nchi hizi tatu kwa nini zimejitoa kwenye ECOWAS ni kwamba kwa miaka kadhaa sasa wanasema jumuiya hiyo haijafanya lolote kuyasaidia mataifa haya ya kanda ya Sahel kupambana na kizaazaa kile cha hujuma za makundi ya itikadi kali. Unakubaliana na hoja hii kuwa ni ya msingi?
Hoja hiyo ni ya msingi kwa sababu sio tu ECOWAS, mashirikisho mengi za Afrika, hata Umoja wa Afrika wenyewe inakuwa ni mashirikisho ambayo yanategemea sana wafadhili, tena hawa hawa wazungu au nchi za nje. Kwa hiyo uwezo wa ECOWAS kuweza kupambana na matatizo ya kwa njia ya kishirikisho inakuwa ni uwezo mdogo mno kiasi kwamba nchi tatu zinaona kama ni kupoteza muda, na ECOWAS inakuwa na maamuzi pale ambapo kunakuwa shinikizo kutoka kwenye wafadhili, lakini kwa ukweli wao kwa wao kama shirikisho ndani ya shirikisho hawana msaada wote wanaosaidizana.
Lakini kwa nini isiaminike vile vile kwa nchi hizi tatu zimeamua kujitoa? Kwa sababu wanafahamu jumuiya ya ECOWAS ilikuwa ikiendeleza shinikizo la kuzitaka zirejeshe utawala wa kiraia baada ya nchi hizi tatu kufanya mapinduzi. Huoni hiyo inaweza kuwa sababu nyingine?
Hiyo inaweza kuwa ni faida katika maamuzi yao, na kama nilivyozungumza, ECOWAS inakuwa inachukua maamuzi ya kisiasa kama shinikizo kutoka kwenye nchi vigogo, kwa sababu hata uamuzi wa vikwazo na kushinikiza nchi hizo ziweze kurudisha madaraka, ECOWAS haina uwezo huo, haina uwezo wa kuingilia mambo ya ndani ya nchi moja moja. Lakini ukitizama kwamba ECOWAS ilikuwa katika mchezo wa kibaraka wa nchi ambazo hazikuridhishwa na mapinduzi hayo katika nchi hizo tatu. Kwa hiyo kuondoka ndani ya ECOWAS ni faida wao, wanaona kama tutafaidika au tutatoka ndani ya shinikizo la ECOWAS ili tuweze kujitawala huru, na hii inaweza ikasababisha hata nchi zingine zikavutiwa na hiyo na zikajiondoa kwenye ECOWAS.
Lakini msingi huu uliochukuliwa na ECOWAS wa kutoa shinikizo kwa mataifa haya matatu nadhani ni muhimu, Bwana Mali Ali, kwa sababu Afrika haiwezi kuwa bara ambalo serikali zinaondolewa madarakani kwa nguvu za kijeshi.
Hapana, mimi nadhani kosa ambalo Waafrika wanaweza kuwa walilifanya au tulilifanya ni kulazimishwa demokrasia bila kuielewa katika miaka ya mwanzoni ya 90, sababu utawala ni utamaduni wa watu. Wazungu hadi kufikia kwenye demokrasia hii haikuja kama mvua iliyoanguka mbinguni, hapana. Walipitia ni hatua za makosa na matatizo kiasi kwamba wakafikia kuona kwamba utawala bora ni demokrasia. Na Waafrika tutafakari utamaduni wetu na mfumo gani wa utawala tunaweza tukaweka madarakani kufikia maendeleo ambayo tunakusudia.
Ni Mali Ali, mchambuzi wa siasa za Afrika, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita akiwa mjini Paris.